Ni hatari. Mvua inaweza ikanyesha kwenye nyumba ya mtu mmoja tu.
From the beginning we warn you, video hii inatisha. Hivi ni wangapi wanaweza kutazama video hii mpaka mwisho? Kama upo basi like hapo chini ya video hii tukujue, na kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. Video hii ilimuonyesha kijana mmoja ambaye ilionekana amevamiwa na jambazi. Mara ghafla kijana yule ambaye alikuwa amevamiwa, ikaonekana katika mwili wake kimetoka kiumbe cha ajabu na kisha kikamsaidia. Tazama ilivyokuwa. Umemuona kiumbe huyo? Ebana, kama ulivyojionea mwenyewe kiumbe huyo, kijana huyo ilionekana ameanguka mara ghafla, ikaonekana kwenye mwili wake kimetoka kiumbe cha ajabu na kisha kikamsaidia kupambana na yule jambazi, na ndipo yule jambazi alipoondoka kiumbe kile kikarudi katika mwili wa kijana huyo. Video hii baada ya kupostiwa, kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda video hii imeeditiwa, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni malaika wanaomtunza kijana huyo. Je, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea kwenye video hii? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja, lakini kwa bahati mbaya hatukujua ilirekodiwa kutokea nchi gani. Lakini video hii ilionyesha kulikuwa kuna kijana ambaye alikuwa amezama kwenye maji, hivyo akawa anahangaika kujiokoa. Kwa bahati mbaya kijana huyo akafariki, yani akamezwa na maji yale. Hivyo baada ya muda kamera ya kijana huyo ambaye alikuwa anarekodi ikafanikiwa kunasa kitu cha ajabu. Tazama. Did you see that? Kijana huyu kamera yake ilifanikiwa kurekodi kivuli kama cheupe ambacho kilionekana kinatoka katika maji yale na kisha kikaondoka, na ilikuwa ni baada ya sekunde chache tu baada ya kijana yule kuweza kuzama kwenye maji yale. Means kwamba huenda kijana huyu alifanikiwa kunasa roho ya kijana huyu ambaye alifanikiwa kuzama kwenye maji yale. Je, kwa upande wako unafikiri nini kijana huyu alifanikiwa kukinasa kwenye simu yake, ama ni moshi tu uliokuwa unapita eneo hilo? We leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja kutokea huko Sumbawanga. Kijana huyo bwana alikuwa anatembea zake maeneo ya huko mitaani huko huko Sumbawanga, na ndipo katika hali ya ajabu kijana yule akashangaa kuona mvua inanyesha katika nyumba moja. Ajabu sana. Tazama.
Hapa ndo Sumbawanga. Haya ni mambo ya kawaida. Mvua kali kunyesha kwenye nyumba moja ni mambo ya kawaida. Mvua kunyesha kwenye shamba moja tu ni mambo ya kawaida. Ah, Sumbawanga. Ah, wewe pasikie tu. Sumbawanga ni hatari. Mvua inaweza ikanyesha kwenye nyumba ya mtu mmoja tu au sehemu kipande kidogo tu, yani katikati, alafu mvua ikawa kali kama unavyoona maji yatiririka sehemu nyingine kwenye nyumba hii moja tu. Mvua inagonga kwenye nyumba moja tu. Ah, Sumbawanga. Ah. Ah, noma sana hiyo. Hiyo ni noma. Alafu ni kawaida, yani kwao wanajua ni kawaida tu. Sisi huku tunaweza kuona ajabu, lakini wenyewe wanaona kawaida tu hiyo swala. Ni kawaida, kawaida sana. Kawaida sana.
Nafikiri umejionea mwenyewe. Bwana he, video hii inajitosheleza kwa maelezo kijana huyo aliyoyatoa. Kama ulivyoona, mvua hiyo ilikuwa inanyesha katika nyumba moja na ilikuwa ni kali sana kiasi kwamba maji yalikuwa yanatiririka kwa wingi. Ajabu ni kwamba sehemu zingine zote kulikuwa hakuna mvua wala mawingu.
Je, huko Sumbawanga kuna nini? Ama ndio uchawi uliokithiri? Ebana, sisi hatujui. Video hii baada ya kupostiwa, kuna baadhi ya watu walishangaa sana kuona tukio hili. Wengine wakasema kwamba huu ni ushirikina uliotawala huko Sumbawanga, na kuna wengine wakasema kwamba hiyo ni hali ya kawaida sana kutokea huko Sumbawanga. Je, kwa upande wako umeshawahi kuona kitu hicho kuweza kutokea katika maeneo ya hapo unapokaa? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu, video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja kutokea huko India. Kijana huyo siku hiyo alikuwa ameenda kutalii maeneo ya huko porini. Ghafla kijana huyo katika kurekodi akashangaa kuona pembezoni kulikuwa kuna kiumbe cha ajabu ambacho kilikuwa kinamchungulia. Kwa bahati mbaya kiumbe kile kikapotea. Tazama ilivyokuwa. Umemuona kiumbe huyu? Kijana huyu siku hiyo alikuwa anarekodi mazingira kwa ajili ya kujifurahisha tu, ili pindi atakaporudi nyumbani aweze kuambia kuwa alikuwa anatalii eneo fulani. Ghafla aliporudi nyumbani, alipokuwa anakagua simu yake, video zake ambazo alikuwa anarekodi, ghafla katika video moja akashangaa kuona kama kulikuwa kuna kiumbe ambacho kilichokuwa kinamchungulia na kisha kikapotea huko porini. Kijana huyo baada ya kuona hivyo aliamua kuiposti video hii na akasema kwamba amefanikiwa kunasa kiumbe anayejulikana kwa jina la Alien. Alifanikiwa kumnasa huko porini, na ukweli ni kwamba katika video hii hakuna editing yoyote kama ulivyoiona mwenyewe. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. CCTV kamera hii ilikuwa imetegwa katika jengo moja linalopatikana huko Paris. Video hii ilikuwa ni nyakati za usiku wa manane. Ghafla CCTV kamera hii ilikafanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anatoka katika nyumba moja inayopatikana huko Paris. Tazama ilivyokuwa. Did you see that? Ukiangalia video hiyo vizuri utaona kama kiumbe huyu alikuwa ni kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa kwanza ana mikono mirefu, alafu kingine kiumbe huyu alikuwa ana sura nyeupe, means kwamba sura yake ilikuwa kama skeleton. Angalia vizuri. Alafu baada ya muda akafunga mlango akarudi ndani. Na kidogo usichokijua ni kwamba inasemekana kwamba katika jengo hilo ni moja katika majengo yanayowindwa na mizimu, yani ni majengo yenye mauzauza ya kutisha sana yanayopatikana huko Paris. So kwa upande wako unafikiri CCTV kamera hii ilifanikiwa kunasa jini ama ni mwanamke tu ambaye alikuwa anafunga zake mlango? Maamuzi ni yako. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako Mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.